Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekiel Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Unakumbuka ni muda takriban kama mwaka mmoja hivi umepita hivi sasa. Godbless Lema, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini, alipozungumzia kuhusiana na madereva bodaboda, kuhusiana na wao kukimbiza upepo, kwamba hiyo sio biashara ambayo inahitajika kuweza kufanyika, lakini pia sio kazi ambayo inahitajika kuweza kufanyika. Na amerudia tena kuzungumza kuhusiana na madereva bodaboda ambao wamekuwa wakikimbiza upepo. Mtazame hapa namna ambavyo wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na hilo ambalo limekuwa ni gumzo kwa madereva bodaboda, na amekuwa akiwaondoa kwenye focus ya madereva bodaboda wengi hapa. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere, kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Niliona yule mchekeshaji wao alikuja hapa. Mnapewa shilingi 10,000. Wewe ni dereva Pikipiki, huwezi lisha familia yako. Unaamka saa 11 alfajiri unakimbiza upepo. Unasema mheshimiwa hatuko nao ila alinipa 10,000. Mnawatangaza kwamba wanakubalika. Hiyo 10,000 uliopewa juzi iko wapi leo? Kataeni kutumika kujenga sura ya Chama cha Mapinduzi kwenye macho ya wananchi, hasa nyie bodaboda. Na wanafanya hivyo ili wakija kuiba kura kusiwe na mashaka makubwa, waonekane walikuwa wana wananchi hata miaka mitatu iliyopita. Wanawatumia nyie kuja kuiba kura. Sijui kama mmenielewa ninachokiongea nyie washikaji. Mnawatengenezea image. Sisi tumekataa pesa, tumewekwa jela kwa ajili yenu. Mimi sijawahi kuiba TV wala simu, nimewekwa jela kwa sababu ya wananchi. Mheshimiwa Lissu amepigwa risasi, leo ni kilema, yuko hapa tayari anakuja kuandamana. Lissu ni wakili wa kimataifa. Mheshimiwa Mbowe ni mfanyabiashara tajiri, ana nyumba London, ana nyumba South Africa, ana nyumba Dubai, ana nyumba Moshi, ana nyumba Arusha, ana nyumba Dar es Salaam. Wewe una chumba kimoja Murieti, unajifanya kada wa CCM. People, huyu mtu anaacha mke wake ni daktari, mke wake kwao wanaishi kwenye eka 300 kwa Fiesta kwa Mzee Mtei. Anafungwa, anakuja kuandamana si kwa sababu hana chakula. Watoto wake hawajasoma shule za kata, wamesoma Procos Nairobi, wamesoma Peponi. Ada kwa mwaka ni shilingi dola 40,000, milioni 100. Watoto watatu, maana yake ada kwa mwaka ni milioni 300. Wakisoma miaka 7, bilioni 2.1. Wewe hujawahi kulipa ada 500,000. Huyu mtu anakuja kutembea kupinga ugumu wa maisha, ugumu ambao hana. Anaweza kanunua sukari kilo ikifika 20,000, anaweza kanunua sukari kilo ikifika 100,000. Nimemwona Mheshimiwa Lissu alivyokuwa anaandamana Mwanza. Tumefika hotelini anashindwa kupanda ngazi, miguu inauma, kapigwa risasi, amefanywa kilema. Kwenye mkutano akasema, mwili wangu umechoka, nasikia maumivu, lakini roho yangu inataka niendelee na hii kazi. Kwa ajili yako wewe ambaye mchana mpaka jioni unashinda kwenye kawa. Mke wako akikutafuta hakutafuti kazini, anakutafuta kijiweni kwa sababu huna kazi. Dada zetu wote wamekuwa machangudoa kwa sababu ya umaskini. Nenda hapa Mrina, nenda usiku hapa Mrina, wanawake wasichana wadogo wamefanywa kuwa malaya, wanauza miili yao kwa shilingi 5,000, wanapatana miili yao kama wanapatana chakula. Mama zetu wote wamekuwa machinga. Mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa sijawahi kuona mwanamke wa miaka 70 anauza nguo barabarani.
Leo mwanamke umri wa mama yangu amebeba karai la ndizi, anatembea kilomita 20 kutafuta shilingi 5,000. Tumefanywa kuwa mabwege maskini katika taifa lenye watu machizi, alafu mnacheza na CCM. Nyie mmekatisha tamaa sana nyie. Ingekuwa hii kazi hatuifanyi ni wito wa Mungu, nyie mnapaswa kuachwa muhangaike. Nakwambia nchi nzima vijana wote wamekuwa dereva pikipiki. Pikipiki ni nyingi kuliko watu. Nenda njia ya Uswahilini, kuna bajaji nyingi, utafikiri bajaji zimekuwa udongo. Halafu wanakuja
Tumepiga hatua, vijana wamejiajiri.
Ukiona kazi yoyote kiongozi wa serikali ashawishi mtoto wake kuifanya, hiyo kazi ikimbie. Hiyo kazi ikimbie. Wanakufa vijana kila siku ya Mungu, wanakufa watoto. Muhimbili walitoa ripoti, wanakufa vijana 24,000 kila mwaka. Maana yake kila siku mnakufa 80. Bodaboda. Alafu wewe ni kiongozi, unaona hiyo hali, eti ukae kimya, ukiongea watakunyima kura. Masela, nisikilizeni, nyie mmefanywa maskini, nyie mmefanywa fukara, umaskini ni laana, ninyimeni kura.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.